Anajua kuangalia watumishi wa Mungu ama anajua kuangalia wale wakora. Akiona kila mtu anasema huyu ni mkora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuangalia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ule mama akaangalia na akaona huyu ni mtumishi wa Mungu, na wakaingia wakajenga chumba juu, wakamwekea taa, wakamwekea kitanda. Kila siku maandiko inasema kila siku apitapo alikuwa anaingia pale na analala. Bwana Yesu asifiwe. Na muona maandiko inaniambia Elisha akaenda akakawia sana, lakini akarudi katika ule mji na akapitia katika ile nyumba ya ule Msunemi. Alipoingia akapata mambo yalibadilika, alitengenezewa nyumba, akawekewa taa, akawekewa kitaa, akawekewa kitanda, akiingia tu ni kulala. Akasema, ah, kwani kunaenda aje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nisaidie tu kwa kusema imeni. Wewe nisaidie tu mbili kwa kusema imeni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia akalala. Alipoamka asubuhi akamuita mtumishi wake akamuuliza, ah, huyu mama anavaa atendewe nini? Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo unavaa utendewe nini? Au unataka utendewe nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ukisoma ule mwanamke Msunemi alikuwa na mtu ako na pesa, alikuwa tajiri, hakutaka kitu chochote, lakini pale kulikuwanga na shida. Ule mwanamke alikuwa hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema ukisoma pale kuna mahali inasema Elisha alipomwambia atapata mtoto, ule mwanamke akamwambia usidanganye mtumishi wako. Kwa nini alisema hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alisema hivyo? Hii inamaanisha ya kwamba kama ni kwa waganga alienda, alitafuta mtoto akatafuta, kwa waganga akaenda hakupata, akaenda kwa mapasta hakupata, akaenda kwa miungu hakupata. Ndio maana Elisha anamwambia unapata mtoto, anamwambia usinidanganye, maana alikuwa amejaribu sana. Ni mambo ngapi umejaribu siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Umejaribu mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namuona mtumishi wa Mungu anatembea pale, na maana ni Mungu yeye mwenyewe anamwambia Gehazi, wewe muite ule mtumishi, muite huyo mwanamke Msunemi. Alikuanga mwanamke wa heshima sana. Maandiko inaniambia alipokuja hakuingia katika nyumba, alisimama kwa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke wa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Akasimama, wakaulizana atendewe nini? Akaombewa kuwa mkubwa. Maandiko wakasema ya kwamba ako na kila kitu, ama anakaa kwake. Maandiko inasema Elisha akamwambia ya kwamba mwakani kama huu utabeba mimba na utazaa mtoto. Ule mwanamke akacheka akasema, usidanganye mtumishi wako. Maana alikuwa amejaribu mambo mengi sana. Mambo ngapi umejaribu siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo gani umejaribu? Wala usijali, wakati ni wa Bwana. Wanasema ya kwamba wacheni kumuuliza Hana, wacheni kusumbua Hana, maana wakati ni wa Bwana, na wakati wa Bwana ukifika Hana atapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuhangaika, wacha kuhangaika kwa waganga, wacha kuhangaika. Wakati wa Bwana bado hujafika. Wakati wa Bwana ukifika utasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke alikuwa na pesa, alijaribu pesa, kumbe pesa haiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Akajaribu sana, akashindwa, mpaka akafika mahali sasa akazeeka. Wote walikuwa wako ile enji ya uzee. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anakaa anasema, mahali niko mimi nimetosheka, maana nimejaribu kwa pesa sijapata mtoto, nimejaribu kwa masomo mpaka sijapata mtoto. Akatosheka na shida yake. Kuna mahali huwa mtu anafika anatosheka na ile shida hapo, kumbe hapo ndio Mungu huwa anaingililia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata akiambiwa anacheka, anasema usidanganye mtumishi wako, maana alijaribu mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaniambia ya kwamba mtumishi akasema kama tu mchezo na akaenda, lakini mwanamke akachukua mimba na akazaa mtoto mwakani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akapata ule mtoto, mtoto akakua. Na maandiko inasema Elisha aliposema hivyo, yeye alienda zake, mwanamke akazaa mtoto, akapata mtoto, akakaa na akakua.
Ikawa muda mwingi hawajapatana, lakini katika ile process, maana mwanamke amebarikiwa, mambo yamekuwa sawa. Maandiko inasema ya kwamba ikafika wakati mwingine ule mtoto akaanza kulia kwa babake, akamwambia babake, "Babangu, kichwa changu, kinywa changu." Babake akamwambia watumishi, "Pelekeni mtoto kwa mamake." Na unajua mmoja vile anapendwa akiwa katika mboma, maana ule mtoto alileta furaha katika ile mboma. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtoto alikuwa kila kitu, haungemungusa, maana alikuwa mtoto mmoja, mtoto wa muujiza, mtoto wa useheni, alikuwa ni kila kitu. Sasa ngoja uone, akasema kichwa changu, mamake alipomchukua akamweka hapa, lakini maandiko yasema na kule kabla nini njatua mtoto akafa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akafa mikononi mwa mamake. Bwana Yesu asifiwe. Mamake anamwangalia akasema ya kwamba I can't take this one. Siwezi chukua hii ya mimi, siwezi. Mimi siwezi sika mtoto. Mimi siwezi, siwezi. Akakataa, akakataa, akasema hata siwezi sema mtoto amekufa, hata siwezi elezea mtu yoyote. Siwezi, siwezi, siwezi chukua hii. Bwana Yesu asifiwe. Usikatae umaskini, usichukue umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mjasiri akasema uongo, siwezi sika huyu mtoto na siwezi na siwezi. Akakataa. Mtoto akawa mikononi mwake, akasema uongo. Kwanza, kitu ya kwanza, mimi sikuomba Mungu mtoto na mimi siwezi. Akachukua ule mtoto, kile chumba cha mtumishi wa Mungu bado kilikuwa, akamweka pale, hata hakuambia mume wake, akamlaza pale. Ule mwanamke akaondoka, akaenda akamwambia, "Nipangieni, nataka kwenda kwa mtu wa Mungu." Mume anamuuliza, "Kuna nini mke wangu? Si uniambie." Anamwambia, "Wewe niharakishieni, nataka kuona mtu wa Mungu." Kwa nini huyu mwanamke? Kuna mambo tunavaa tukatae, vile ulivyo ni wewe unataka. Bwana Yesu asifiwe. Ule mwanamke angekubali ule mtoto asikwe, si angesikwa? Angeanza kulia, "Huu nimepoteza, watu wanakuja." Lakini kuna kitu alikataa. Ule shujaa akasema, "Mimi siwezi, siwezi na siwezi," na akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema akamwendea mtu wa Mungu, alikuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu anaweza ficha mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Elisha akiwa mbali akamwona ule mwanamke anakuja, akamtuma Gehazi akamwambia, "Wewe ondoka, kutana naye, muulize uko mzima, mtoto ni mzima, baba ni mzima." Ule mwanamke na uchungu akamwambia, "Mtoto ni mzima, mume wangu ni mzima, na mimi pia niko mzima." Hakusema hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kushinda ukiropoka mashida zako za kila mtu, ingawaje ulilala njaa, kila kitu kiko sawa. Hata kama una kazi, kila kitu iko sawa. Mwanadamu hakusaidii, mwanadamu atakusema tu. Wacha kusema ukiambia wanadamu shida zako. Akamwambia niko sawa, na ukumbuke mtoto hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Gehazi akarudi akamwambia amesema ako sawa, lakini ule mwanamke akawa anaendelea. Mtumishi wa Mungu Elisha anasema kuna kitu Mungu amenificha kuhusu huyu mwanamke, na nisijui kwa nini Mungu amenificha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu mchungaji anaweza fichwa, lakini wewe usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jitie moyo, wewe endelea kuomba, maana Mungu anakuona. Mwanamke akamfikia Elisha akamwambia, sikukuomba hata mtoto, sikukuomba kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Elisha akamwambia Gehazi, "Chukua hii fimbo, elekea kule, ekelea juu ya mtoto na atafufuka." Mwanamke akasema ya kwamba hata kawaida Gehazi ataenda, lakini mimi sikuachi, mimi tutaenda na wewe. Kwa nini? Ashatumana mtu wa Mungu. Mwanamke akamkwamia, akamwambia, "Tutaenda na wewe, ingawaje umesema Gehazi enda, lakini mimi sikuachi." Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gehazi ukisoma, ukienda utaenda kusoma, hakuweza kuvuvua ule mtoto, na kwa sababu mwanamke hakumwacha Elisha, walienda na yeye ndiye aliweza. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ni mtoto mngani au ni Ni nini? Ni hali gani yako imekufa? Ngani imekufa? Bwana Yesu asifiwe. Unaona imekufa, unaona hakuna tumaini, ni magonjwa, ni masikini, ni laana, ni mtoto, ni mume anakusumbua. Kuna tumaini siku ya leo. Mtoto atafufuka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na hata uombe usipoomba, mtoto lazima afufuke, maana ni Mungu amesema, na Mungu akisema hakuna wa kumpiga. Hata akisema, when Jesus say yes, nobody can say no, nobody can challenge Jesus. Hakuna mtu yeyote, hakuna sababu usibarikiwe, hakuna sababu usiinuliwe, maana ni Jehova amesema, na akisema amesema, akisema hakuna wa kuzuia, akisema hakuna wa kupiga, akisema amesema. Nani ampige Jehova? Hakuna. Sijai muona na sijaiona. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Kuwa mama wa imani, kuwa baba wa imani. Ndio leo sijakula, nimetembea sijapata kazi, nimekuja nimelala njaa, lakini kuna kitu kimoja najua, ingawaje sijakula, mimi Mungu wangu anaishi. Leo sijapata kazi, lakini kesho nitapata. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio shida. Kukosa leo sio shida. Vile ulivyo leo hiyo sio shida, hiyo ni ushuhuda wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kukosa mume hiyo sio shida. Kukosa mavazi hiyo sio shida. Kukosa mtoto hiyo sio shida. Wewe ni maana utamzaa Samueli. Mtu asikutishe. Kutangulia sio kufika. Wewe shika sana ulicho nacho, maana utafika. Na niko sure utafika, maana Jehova amesema. Bwana Yesu asifiwe. Usione wanatangulia ukaona wamefika, hawajafika, hata hawajafika. Hata Waswahili wanasema kutangulia sio kufika. Utafika mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Shida isikutishie. Bwana Yesu asifiwe. Kulala njaa, magonjwa isikutishie. Ulali, Bwana Yesu asifiwe. Unaona ndoto chafu, hiyo sio shida. Kila unajua wewe unajua utafika. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa Wakristo wa baridi kwa sababu tumekosa. Kila mtu anajua umekosa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umekosa, wewe jitie moyo. Kama huna chakula, amuka vizuri. Wewe osha uso wako. Wewe kuwa mama wa imani. Hakuna mtu atakuelewa. Huyu amekula ama hajakula. Nyumba yako haina kitu. Wewe usikufe moyo. Mungu atakubariki. Lakini wengine hatuna kitu kwa nyumba. Nyumba utabana mlango, ubane mlango, ufunge mlango. Mtoto akijaribu kuinua kati na mpiga, maana haina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa wewe, ningeweka hiyo kati juu, kila mtu aone kwa ukweli mimi nalala chini leo, aone kwa ukweli mimi sina kitu, maana najua kesho yangu, maana najua siku zinakuja, watakuja kuniuliza wewe uliendeanga wapi, wewe kwani ulipata aje? Maana ile kiti nitakalia, hakuna mtu atakalia. Maana yeye amefika na ameona mahali amefika, wewe hujaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukuwa watu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tuamuke. Bwana Yesu asifiwe. Tuamuke, kila mtu afikie lengo lake. Maana leo unajua, leo umeiona, haujaona kesho yako. Ndio maana Mungu akaficha, maana alijua. Mtu angeona kesho yako wewe, maybe angekuwa kama hujaiona. Ndio maana imefichwa. Hakuna mtu anajua kesho ya mwingine. Ni Mungu alificha. Ni Mungu alificha, maana alijua kile anaficha. Maana Mungu alijua wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu ni wale wale, mnacheka nao, mnakula na wao, unawaambia siri zako, lakini hawakutakii mazuri. Wanasema ah, huyu atakufa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kinafanya usimwabudu Mungu? Au ni kitu gani? Ni magonjwa? Ni nini? Yesu anaiweza. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Wanasemanga kwenu hakuna kitu kizuri.
Asifiwe. Siku inafika utawaita wakuja waone. Bwana Yesu asifiwe. Na wapende wasipende wataona. Bwana Yesu asifiwe. Filipo anamwambia njoo uone. Ni huyu Yesu. Kule ametoka huko mnasema. Bwana Yesu asifiwe. Ni huyu Yesu amekuja, atawatishia, atatingisha nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wakamshika, wakamuua. Maandiko inasema Yesu akiwa hapa duniani alipokuwa na wanafunzi wake, wanafunzi wake walikuwa wameweka imani kwa Yesu, akina Petro, mpaka walikuwa wanasema siku zinakuja tutatingisha hii dunia, ile siku tutafanya Yesu mfalme. Lakini Yesu anawaambia hapana, mimi nafaa nife. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona maana walikuwa wameweka imani yao kwao. Hata Yesu kushikwa, Petro anarudi kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua ni nani, hawakujua mtu amesema amekufa ni nani. Maana maandiko inasema after kumuua hizo siku tatu, Yesu kumbe alikuwa ameenda mission huko kuzimu. Maandiko inaniambia akaenda huko kuzimu akahubiri injili huko, siku tatu zilipofika zote akazihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu, sema siku ya tatu akahubiri. Mimi sijaiona mtu kama Yesu, hata kifo haimuwezi. Na kama kifo haiwezi Yesu, hata wewe haikuwezi. Wacha kusema unakufa, haukufi. Kifo haina uwezo, kifo haina mamlaka. Na kama iko na uwezo, ingemuweza Yesu. Na kwa sababu haikumuweza Yesu, hata haina uwezo kwako. Unless vile tunaambiwa ukiri. Lakini kama hujakiri, haina uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Hauna uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda mbali, Mungu atakupeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Usikufe moyo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni miaka ngapi umelia, usikufe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tenda wema, nenda zako. Tenda wema, Mungu atakukumbuka vile tumeambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia ukisoma kitabu cha Second Samuel, maandiko inasema Daudi amekuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anakuwa mfalme, anawauliza ya kwamba hebu njooni niwaulize, kuna mtu mmoja amesalia katika nyumba ya Sauli, ni mtende wema kwa injili ya Yonathani. Naye Yonathani nasema tu hivi, Yonathani alikuwa nani? Ushaimsoma. Bwana Yesu asifiwe. Alimsaidia Daudi, kukapatikana hakuna mtu yeyote, lakini kumbe Yonathani alikuwanga na mtoto mmoja. Ule mtoto wakati alizaliwa vizuri, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa anaitwa Mefiboshethi, akazaliwa vizuri kwa nyumba ya kifalme, maana Sauli alikuwa mfalme, naye ni mtoto wa Yonathani, si ni nyumba ya kifalme? Akazaliwa vizuri katika nyumba ya kifalme, lakini mawimbi ikakuja ukaenda hivi, kukatokea vita, ule mtoto akaanguka akavunjika miguu yote. Huyo ni Mefiboshethi. Bwana Yesu asifiwe. Akaanguka akavunjika miguu, na kwa sababu ilikuwa nyumba ya kifalme, wakamwangalia hivi wakasema, ah, huyu kiwete huyu hafai kukaa kwa ufalme. Wakampeana kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Wakampeana huko. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto kwa sababu alikuwa mkubwa, akawa na maswali, anauliza, hey, hii dunia iko aje? Kunaenda aje? Mimi mtoto wa kifalme, kumeendaje sasa? Mimi nateseka. Maandiko na aliteseka huko. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa kule akiteseka. Sauli akakuwa mfalme. Ufalme wa Sauli ukaisha, akikaa tu kule. Bado Daudi akakuwa. Lakini kuna kitu moja nilisoma kuhusu Mefiboshethi. Alikuwa anasema, mimi kuna kitu kimoja najua. Mimi kuna kitu kimoja najua. Huwa Mungu anaishi. Ingawaje walinipeana, ingawaje mimi sina miguu, ingawaje mimi siwezi, sitakufa moyo. Akawa analia usiku na mchana, akilia akisema, Mungu nami hata unikumbuke, hata nami unikumbuke, kwani kulienda aje? Akalia sana akiomba.
Umekuwa ukilia ukiomba, usikufe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa kule akiomba, mambo yanaendelea vibaya. Sauli si mfalme tena, lakini maandiko inasema hakufa moyo. Alikuwa anasema as long as Mungu anaishi, mimi sikufi moyo. Bwana Yesu asifiwe. Usikufe moyo kwa shida yako. Shida ni ukikufa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sidharau mtu ambaye hata kama ako na shida na Mungu huyo bado anaomba Mungu, huyo mtu huwa simdharau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa kule akimwomba Mungu, akilia, akilia akisema, mpaka lini? Hata Mungu nami unikumbuke, hata nami nikumbukwe. Lakini hakukumbukwa hapo kwa hapo. Akakaa Sauli, ufalme ukaisha. Maandiko inasema Daudi akawa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sasa Second Samuel chapter 9 ndio napata. Naye Daudi alipokuwa mfalme, maana yeye Mungu ni Mungu, maana Mefiboshethi alikuwa anaomba, anawauliza ya kwamba, nawauliza hivi nyinyi, hakuna mtu yeyote amesalia katika nyumba ya Sauli nimtende wema kwa ajili ya Yonathani? Wakasema hakuna, maana ule mtoto alikuwa amefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikasemekana kuna mfanyikazi mmoja, kuna mtoto alikuwa alitupwa mahali, na huenda kuna mtu anajua mahali yako. Daudi akasema niitieni. Akaita mfanyikazi Ziba, akaulizwa, akasema yuko. Maandiko inaniambia naona wokovu umekuja kwa ile nyumba. Daudi anawatembelea, anakuta brother zao na kila mtu anawauliza, kuna mtu ako na shida ndani ya hii nyumba? Daudi mfalme ndio anauliza, wanaangaliana wenyewe, wanauliza sisi tuna shida gani? Babu yetu alikuwa mfalme, hatuna shida. Wakaangaliana wenyewe wakichekacheka, wakasema vile unatuona sisi hatuna shida, maybe huyu mfanyikazi. Wakapoint yule mfanyikazi, naye akaamuka akasema, hata nyinyi mumezidi, mimi sina shida, lakini kuna kitu moja najua, kwa hii nyumba kuna kwanga na mtoto kiwete alipea. Daudi akasema mleteni. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo si ukumbukwe. Mtu anaweza akakutupa, maana yeye ni Mungu, ni mtu, lakini naye Mungu anjui kumtupa mtu, anjui kumwacha mtu afe, anjui kumsema mtu. Ule Mefiboshethi akakuja, akaitwa, anakuja anasema, mimi nitaendaje mbele ya mfalme? Mimi sina miguu, mimi ni mtu, ni mumbwa mfu, mtu amekufa. Naye Daudi anamwambia, wewe kuja tu hivi na sikukuja kwa ufalme na uende, na kuanzia sasa utakula mezani pangu. Kuanzia leo kula mezani pa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na Mefiboshethi akaanza kula katika meza ya Daudi, hata kama alikuwa kiwete. Hiyo upungufu uko nayo haimaanishi hauendi mbali, unaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi Mungu akukumbuki, haimaanishi utaishi hivyo. Wewe unaenda mbali, Mungu atakukumbuka. Wewe tu ni mapito tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapito tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupita tu, unapita. Kesho wewe ni mtu wa maana. Kesho Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi, maana wewe ni mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Usikufe moyo na kitu chochote kisikuvunje moyo, maana wewe unaenda mbali. Bora unamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unachekelewa, lakini unamwabudu Mungu, usikufe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu ni wanadamu tu watakusema, lakini usikufe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jifunze tu kunyenyekea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na njoo umejaribu mambo mengi. Kwa waganga umejaribu, umeshindwa. Naye anasema ya kwamba mimi Yesu, mimi Mungu vile mnaniona, anasema yale yameyashinda wanganga mimi nayaweza. Yale yamemshinda mwanadamu mimi nayaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo shida yako tu mpelekee Mungu, sio mwanadamu. Maana mwanadamu atakusema.
Bwana Yesu asifiwe. Atakusaidia tu leo, kesho aanze kukusema. Na hata kama ni mwanadamu gani, hata kama ni mimi, nitakusema. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi huwa uchoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu mmoja hawezi choka na wewe, naye ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hitaji, unataka kukopa, mkope Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu akikukopesha hatasema. Mwanadamu ukimkopa atakusema. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakitaka kukopa, anajuanga mimi nikienda kwa Pastor Rosemary atanikopesha. Anaweka tumaini yake kwa hapa. Si uende umkope Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu kuliko vitu vyote. Tumtafute Mungu kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta Mungu mahali apatikanapo. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke kuomba. Usichoke kuhubiri. Usichoke kutafuta Mungu. Na hata kama umefanikiwa umepata kile ulikuwa unataka, bado usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze wewe mwenyewe kumtafuta Mungu kivyako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mtu mmoja akamkujia Yesu akamwambia, mtumishi wangu ni mgonjwa, naomba ukuje umponye. Yesu akamwambia, tunaenda tu, nitakuja twende na wewe. Yule mtumishi akasema hapana. Aligundua kitu akasema, hata wewe hufai kuingia kwa nyumba yangu. Kile nataka tu ni useme neno na mtumishi wangu atapona. Hauhitaji kuwekelewa mikono. Hauhitaji chochote, unahitaji tu neno na moyo wako upone. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeenda kanisani anasema mimi naenda, nahitaji tu neno moja tu, hata sio mbili, na mimi moyo wangu utapona na utapona. Bwana Yesu asifiwe. Haifai hata uwekelewe mkono. Bwana Yesu asifiwe. Jipeleke mbele za Mungu na utapona. Bwana Yesu asifiwe. Ivai mtoto amengonjeka, unaanza kutafuta usaidizi. Mchungaji, naye ataniombea. We mwenyewe tu muombee na itawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Uko na uwezo. Na lazima kama sisi wa Kristo, lazima tupigane vita. Na tusipopigana tutapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Usipoomba utakaa kwa hiyo shida yako tu hivyo. Watu watakucheka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafurahianga wakati watu wakikucheka ndio unavaa uombe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakikucheka wakisema, ah, huyu kila siku ndiye anaombanga chumvi. Ni sawa, wacha waseme. Na wewe omba sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kesho wewe hutawaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusingoje tuingie kwa majaribu ili tuombe. Kuna wakati nilikuanga mimi mtoto akingonjeka babake. Kila kitu babake. Kila sifanyi chochote. Na anakuwa mgumu, anasema mtoto amengonjeka, wewe muombe. Tena anakuwa ashughuliki. Mimi nasema nani nimuombe, nampeleka OC. Siku moja ikawa usiku moja. Tukawa tumelala. Nikasikia nimekosa amani kabisa. Nikalala bedroom ikashindikana. Nikachukua mattress. Mimi mtu mzima nikapeleka kwa room nyingine, nikalala, haiwezekani. Nikatoa tena nikatoa, nikapeleka sitting. Room kama ngapi? Tatu. Na sasa nilipoenda sitting kitu kama saa 6 saa 7, usingizi ikanichukua mzito sana. Eveni naye akanifuata. Nilipochukuliwa na usingizi mzito nikalala. Na sasa babake hakuwa. Nikalala. Kulala ndio nalala nasikia mamu mamu nyoka nyoka nyoka. Na nikaamka nikamwambia tulale. Tena nyoka nyoka tulale. Tena nyoka, nikasikia uchungu wa hasira nikasema shetani wewe ni mjinga aje. Unataki mtoto mdogo, si unataki mimi. Hey. Nikalala. Dakika kidogo hata sikumaliza hata dakika moja. Vile nilisema hivyo ni kama tu nikasikia usingizi umenichukua mzito. Nimetangaza vita. Nilipotulala dakika hiyo hiyo nikajiona niko kwa nyumba yangu, bafu, niko kwa bafu. Maji nimefungulia.
Maji imekuja inataka kuniua. Ikamwagika, ikanjaa. Nikijaribu kufungua mlango haufunguki. Napiga nduru, maji imenifunika sitani. Sijui kulienda aje, nikajaribu kufungua mlango. Nikatoka, kutoka, nikawa nakimbilia kutoka, nikaona saini za Illuminati imefungua kinywa, inataka kunimeza. Kabla sienda niruke niingie, maana hapo ndio tu nilikuwa nimetoka kwa nikimbilie. Kabla sijafanya hivi nikasema Jesus, nikaamuka, sikuingia kwa ule mdomo. Nikaona macho makali yaliniangalia, ikaniangalia vibaya sana. Ikaniambia ulikuwa na bahati sana. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hiyo siku, mimi nilijifunza. Bwana Yesu asifiwe.